Si tuheshimiane? Tuheshimiane. Hivyo Mheshimiwa Rais, madeni yalikuta mlolongo mzima na shida mingi. Mwaka moja rais ametatua, sasa mambo imerudi laini. Unga ndio huo umeteremuka, dola ndio hiyo, mafuta ndio hiyo, mambo imeanza kuingia laini. Ndio sasa amekuja hapa na pesa ya kupatia nyinyi, amekuja kuweka ua. Sasa mambo ya Kenya imeanza kurudi laini, na yale maneno yote rais aliahidi, mimi nataka kumhakikishia nikiwa mtu yake ya mkono, tukiketi naye pale anapanga na itakuja kuwa mambo ambaye itafanyika.
Kawaida mwananchi akipata matatizo, ili apate fidia, safari ya kupata fidia inakuwa safari ngumu sana, hata inashinda ile safari ya kwenda mbinguni. Unaenda kwa chief, unaenda kwa huyu, unatafuta warden, unaenda kwa na ingine hapo, unarudi nyuma. Sasa tumehamasisha ili mwananchi akipata matatizo, sasa tutakuwa na mtandao ya kureport incident na kuhakikisha kwamba tunarahisisha mwananchi alipwe fidia kwa muda mfupi. Mtu hawezi kuwa ameumizwa na ndovu alafu anangojea miaka 5, miaka 10 ati ndio apate pesa yake. Tunataka hii kazi ifanyike haraka ndani ya miezi chache. Mtu ambaye amepata hasara, kama ni wanyama, kama umepoteza mifugo yako, ama umepoteza mimea yako, ama mwananchi ameumizwa, iwe ni kazi ambayo inafanywa kwa hali ya haraka. Tumebadilisha sheria sasa. Zamani mtu akiuawa na ndovu alikuwa analipwa shilingi 200,000. Tumesema kama serikali sasa, mwananchi akiuawa na ndovu tunamlipa shilingi milioni 5. Na ama mnyama yeyote. Na pale mbele hapo katikati mwananchi akiumizwa na ndovu tumeweka graduation. Ingine watalipwa milioni 3, ingine milioni 2, kama amekumiza zaidi tunapigisha milioni 4. Bora hujasafiri kwenda ile safari ya mbele ya kwenda mbali. Bora bado huko area tunakushughulikia. Si namna hiyo? Na vile vile mambo ya snake bites na yale mengine, so tunapangana pamoja na nyinyi ili kuhakikisha ya kwamba wanyama tuko na askari wa kutosha kuhakikisha kwamba wanyama wetu wanakaa pale kwenye mbuga zetu na sehemu ya misitu. Vile vile tumeweka mpango kuanzia Jumatatu tunaajiri game rangers ama askari wa wanyama 1,500 wapya. Na amri yangu ni kwamba zile counties ambazo ziko na shida hii ya mbuga za wanyama kama vile Laikipia wapatiwe affirmative action, wawe na vijana wengi zaidi kuliko zile counties zingine, kwa sababu wao ndio wanaelewa mambo ya wanyama na wao ndio wanaelewa machungu ya mbuga za wanyama ama wanyama wakienda kuharibu mali ya wananchi. Vile vile nimesema katika hiyo mpango ya ajira pia tuwe na mpango ya sawasawa kuhakikisha kwamba wale wanapatiwa nafasi ya kwanza sehemu kubwa ni wale vijana wetu ambao wamehitimu kutoka NYS. We want those young people from NYS to get an opportunity to serve, as I issued instructions in maneno ya security sector, so that tuendelee na hiyo maneno. We have close to 17,000 already assessed and verified cases of human wildlife conflict with a cost of 7 billion shillings. We have so far compensated 4 billion shillings by the end of this compensation today. The others that are pending, almost 7,000 cases that have already been verified. My instructions are we should compensate those people in the next 60 days. We shouldn't wait for another 1 year, so that we can ensure that we build confidence between the public and conservation, so that we can recruit them, knowing very well that if wildlife get into their way, If wildlife destroy their property, if wildlife are engaged in human beings, there is a mechanism for people to be compensated. Kwa sababu nilichukua ahadi kwenu na nikawaambia hii jambo la usalama sio Laikipia peke yake, taifa lote la Kenya. Ni lazima kama nchi ambayo tumepata uhuru na tunajitawala, hatuwezi kukubali watu wachache waangaishe wananchi na watukoseshe mambo ya usalama. Na ndio sababu hiyo tumeweka mpango kamili. Pale nyuma tulikuwa na matatizo, askari wetu hawakukuwa na equipment ya kutosha ama vifaa ya kutosha. Tumeweka mpango ya karibu bilioni 25 kununua equipment mpya ya polisi wetu na walinda usalama. Sasa niko na equipment ya kutosha. Hawa wakora chuma chao ki motoni. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hawa watu wa kuhangaisha wananchi tutawashughulikia kikamilifu. Tumeleta hapa National Police Reserve 360. Habari niko nayo ni kwamba mambo ya usalama hapa imeshughulikiwa karibu asilimia 70, 80, lakini kuna sehemu ambayo bado hatujakamilisha. Mimi nawatangazia hapa leo ya kwamba tutaongeza polisi wa National Police Reserve 250 wengine. Mpango yetu ikiwa ni kwamba kila kona, kila kijiji, kila mahali ambapo kuna matatizo ya usalama, tutakuwa na askari wa polisi, tutakuwa na askari wa NPR na tutakuwa na vifaa ya kutosha. I want to give you my word and commitment. We are going to secure Laikipia County as we secure all the other counties of the Republic.